Sana. Haleluya! Haleluya! Jamani, mimi nawapenda sana na Mungu awabariki sana kwa kazi njema ya Kristo Yesu. Amen. Huyu Bwana Paul, Pastor Paul ni rafiki yangu sana sana sana. Amenitumia message nimeiona saa 8 mchana. Amen. Namaliza ibada ndio nakutana na message yake. Nikasema ngoja nije siachi kuja. Amen. Mimi nipo kanisa la Christian Life Church, tupo Kiongoni njia 4. Amen. Kwa majina yangu naitwa Pastor James Chaola. Karibuni sana, tunawapenda. Amen. Natamani na mimi siku moja mje mnitembelee kama tulivyo. Nadhani nikitaka niwapate, nikimuona huyu jamani nitawapata wote. Amen. Mwezi uliopita nilikuwa na mkesha mkubwa sana, lakini kila ninayemwangalia hapa sijamuona. Natamani siku nyingine tuonane wote. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Kule kuna kijiji kinaitwa Chaola, alafu kwa Pastor Chaola. Niliwahi kupotea naenda sehemu, kaingia kwa Chaola kwake, wanajua. Nauliza kwa Chaola, naenda huku kwa pastor. Kumbe kuna mji unaitwa Chaola. Jamani, dunia kuwa uyaone. Sawa, nimeelewa. Amina. Lakini pia nitamkaribisha mtumishi wa Bwana Viki, rafiki yangu sana, jirani yangu sana. Naye aseme neno na pia wakaribishe watumishi waliokuja nao walioambatana nao. Amina.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyanyua mkono mmoja namna hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi kukuona. Amina. Ninaitwa Aviti Kadilo. Amina. Nimeokoka, nampenda Yesu, nina safari ya kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Yeye anasema apotea kwa Chaola. Yaani sio kwako, kwa Chaola. Amina. Haleluya. Ni jirani yangu yuko kanisa hili hapo. Amina. Ni rafiki yangu kiroho, kimwili na mambo mengine. Amina. Kwa hiyo tunapendana kama walivyoimba Upendo Kwaya, tupendane. Amina. Lakini pia nitamkaribisha rafiki yangu kutoka Kazola. Niliwahi kwenda hiyo safari. Nilienda na mchungaji Kazola kweli. Amina. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tupeane mikono wana wa Mungu waende mbinguni. Haleluya. Sina budi kumshukuru Mungu aliyenipa nafasi mpaka kuweza kufika mahali hapa kwa mara ya kwanza. Haleluya. Najua ni mpango kweli kabisa Mungu kuwepo leo mahali hapa. Nilichoshangaa wakati nafika mahali hapa, nikujua kwamba dhehebu la ndugu yangu nilipo, nilichojua tu kwamba naye Yesu. Haleluya. Maana tulikutana chuoni, kwenye chuo cha uinjilisti, ndipo tukafahamiana. Hakujua mimi dhehebu gani, kujua yeye ni dhehebu gani. Nilichotambuaga ni kwamba nilitambua kwamba naye Yesu. Haleluya. Nashukuru Mungu waliweza kufika mpaka nyumbani, mpaka kanisani kwetu. Haleluya. Kwa kweli tulitengeneza kitu fulani ambacho katika ulimwengu wa roho mpaka kuombeana. Haleluya. Sasa lakini jambo moja niweze kusema, wapendwa, nyakati hizi sio za kuangalia dini wala dhehebu, tunatakiwa tumwangalie Yesu. Haleluya. Angalia sana, ni wakati ambao umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema nilimuona Yesu ndani yake, na ndio maana leo niko mahali hapa tofauti na hapo. Sasa ndio maana ninafika hapa nashangaa, nakuta kanisa limeandikwa Nazareth. Haleluya. Mpaka nikaanza kumwambia mtu baba yangu alikuwa mchungaji kwenye kanisa hili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio kitu ambacho nimeshangaa, lakini nimefurahi kumwona mama walikuja kunitembelea.
Amina.
Amina.
Lakini jambo lingine nimefurahi kukuta kundi la Bwana mahali hapa limedanga, uwepo wa Bwana uko mahali hapa.
Amen.
Ninajiamini kwa sababu nikiangalia nyuma ninalindwa na mbele mpo mnanilinda.
Amen.
Mungu yupo ananilinda. Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Joshua Simon Mwambungu. Nimetokea kanisa la EAGT Mji wa Bwana Maovu Hayakubaliki. Tuko pale sekondari ya Kazole, tunamtumikia Bwana pale. Haleluya.
Amen.
Mahali hapa nimeambatana na kwaya ya uinjilisti, iko mahali hapa, punga mikono mahali hapo ulipo.
Amen.
Lakini nimeambatana mzee wangu wa kanisa, mama, naomba nyoshe mkono, mpungia watu kanisa.
Amen.
Amen. Nimeambatana na kiongozi wetu wa maombi. Haleluya. Nyosha mkono mama mahali hapo ulipo.
Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Hili ndio kundi la Bwana ambalo tumetoka Kazole, tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Maana ninachotambua katika kuabudu shetani anachukia, katika kusifu shetani anachukia. Haleluya. Ukuta wa Yeriko ulidondoka kwa sababu ya kusifu. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Asasi, ukisoma Nyakati utakuta walisimama pamoja na makuhani, wingu likashuka. Haleluya. Wakashindwa hata kuhubiri. Usidharau kusifu na kuabudu. Mungu anapenda sifa kuliko wewe. Haleluya. Msifu katika roho na kweli, utamuona Mungu kwenye maisha yako. Mungu awabariki sana. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi namkaribisha mtumishi wa Bwana, karibu baba, tambulishe kanisa. Karibu sana.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa jina naitwa Mchungaji David Justino. Haleluya.
Amen.
Ninachunga kanisa la Pentekoste, tumemwona Bwana. Liko hapa mbele. Haleluya.
Amen.
Nimeokoka, nampenda Yesu na mke mmoja na watoto wawili. Haleluya.
Amen.
Karibu upungie watu mikono.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi hatujaja peke yetu, tumekuja na kondoo zetu. Haleluya.
Amen.
Punga mkono mahali ulipo, wale ambao tumekuja pamoja.
Amen. Piga makofi.
Haleluya. Na wazee wote wa kanisa, katibu, shemasi, wote tumekuja nao. Haleluya.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa ajili ya tukio hili. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Basi namkaribisha mwenyekiti wa umoja huu wa Chicken Power basi aweze kujitambulisha pia na kutambulisha uwepo huu, kwa nini tuko mahali hapa. Haleluya. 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 Umoja umeandaa maombi haya ya kusifu na kuabudu kwa ajili ya wote. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana aje aseme neno juu ya watu wote ambao mko mahali hapa. Karibu mtumishi wa Bwana, karibu sana, karibu sana.